E bwana we, nipambe nipambike.
Nenda subiri kwanza, kwa wapi?
Alikuwa hapa hapa.
Mazingira gani sasa? Mbona wapi sasa?
Hapa, hapa, hapa.
Jamaa kurusha janja wako wapi? Wako wapi sasa? Ndio dogo mimi na kuaminiaga sasa. Wanza kunirusha, wanza kuniaje, wanza kuniletea mazali gani mimi? Oa, dogo mimi sio wa hivyo. Afu nini hiki janja nini hiki? Wanza kuniletea mazali gani? Ya mimi wanza kuniletea mazali gani?
Oya mboi, oya vipi oya mboi, yuko wapi sasa? Oya dogo yuko wapi mwanangu? Mimi naongea alafu yule mwanangu wewe yule mke ujue. Yule mke ujue mwanangu yule. Oya mwanangu naletewa mchezo na watoto Yule mke sio mchumba mwanangu, sawa?
Wasubiri, wasubiri mwanangu.
Oya tulia basi kwanza, tulia. Tulia mwanangu, alafu tunaoa tulia basi unajivuta dogo. Oya kaa chini kwanza. Kaa. Tunaongea alafu umesimama, kaa hapo chini utulie. Tulia basi mwanangu, tulia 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 hivyo. Oya tulia basi mwanangu.
Mwanangu, haya yote mapito mwanangu. Sasa dogo janja unapomkaba kaba nini? Usikii mwanangu mimi najisikiaje afu mdogo
Mwanangu yule mke anauma mwanangu, sio mchumba sama mtu yule ujue.
Nishazungumza kuhusiana na madogo madogo, sio wengine tunamaliza au hatugombani au nini? Au silence, au tunamaliza Sema nini mwanangu?
mwanangu. Dogo hajanikuta nimekula vitu vyangu.
Aka bado kadogo janja.
Sema mwanangu yule mke, oya mwanangu yule.
Sema nini mwanangu? Mimi sasa sio tutajenga.
Mwanangu yule mke sio mchumba mwanetu, mtu yule nimemweka ndani.
Sema nini mwanangu?
Sema dogo akanikuta sijatumia vitu vyangu.
Ama zesheni madogo madogo dogo janja.
Oya dogo. Unaangalia mwanangu, unaangalia. Oya. Sema kwa huyu dogo kashazingua, sema ndio hivyo mwanangu, kwa sababu yako wewe mwanangu, mimi namsamehe dogo. Oya dogo, wewe na uhakika sasa.
Dada, hujaivisha hata kuivisha? Maana hapa nina njaa, nimetoka huko, nilikuja muda fulani hivi nikakukuta haupo.
Sijapika kitu mdogo wangu. Alafu kingine, we mdogo wangu, natakiwa uachane na hizo kazi za wizi. Kwa nini usitafute pesa yako ya halali eh?
Sema nini dada, mi hii issue nimeshaachana nayo, ila watu tu kuamini kwamba nimeshaachana nayo ndio changamoto, yaani kuniamini ndio changamoto.
Okay, sawa, ngoja inyeshe tuone kunapokuja. Baadaye utakuja ule basi.
Mangi, Mangi.
Naam sister. Niambie.
Mbona umechelewa sana kwenda kufungua?
Kuna sehemu ambayo nilikuwa nimeenda, ndio maana nimechelewa. Kwa hiyo sasa hivi ndo naenda kufungua. Hivi tuongozane.
Hapana Mangi, wewe nenda tu kafungue, baadaye nitarudi.
Haya basi poa, utanikuta.
Hamna shida.
Oh, karibu tupo Ashura.
Asante.
Karibu sana tupo.
Asante.
Kuja lakini sijakuona, vipi majukumu nini?
Hey, majukumu si unajua tena.
Ndio.
Sasa Mangi, nimekuja nipimie mchele.
Wewe unataka mchele?
Eh.
Unataka kiasi gani?
Kama kilo 1 hivi.
Kilo 1 tu?
Eh.
Sio mbili tatu hivi?
Moja inatosha.
Ah, sawa basi haina shida.
Mangi.
Oh, hapo kaka.
Mambo.
Oh, hapa hivi.
Poa. Samani, naomba sabuni hapo, naomba sabuni.
Naomba sabuni aina gani?
Nipe hiyo ya Omo hiyo. Shilingi 1000.
Shilingi 1000.
Hai.
Mambo yanasema.
Poa.
Poa.
Sabuni hii hapa. Sabuni hapa. 1000 eh?
Eh.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa, haina shida wala usijali.
Kaka mambo.
Ah, poa vipi?
Safi mzima.
Kama kawa.
Fresh.
Karibu.
Asa.
Basi ngoja nipate kiti kwanza.
Sawa.
Karibu sana.
Asante. Vipi dadako nimemkuta?
Oh, dada kasafiri. Kwa ni wewe nani yake?
Mimi ni rafiki yake.
Oh. Kwani hujawasiliana naye?
Hapana, sijawasiliana naye leo.
Ndio hivyo.
Okay, basi ngoja mimi nikuache kidogo. Okay, basi ngoja mimi nikuache.
Haya sawa, karibu sana.
Asante.
Kama vipi basi nikutoetoe.
Hata usiwaze.
Basi nirudishe kwanza viti.
Haya sawa.
Basi tuongozane.
Sawa.
Che, mambo vipi? Fresh inakuwaje?
Pia mashi.
Mambo mengine vipi?
Safi, vipi familia?
Ah, majanga tu huko mwanangu.
Pole bwana. Alafu nasikia kwamba kuna majanja yanaelekeza Migwidana ndo nini sasa? Alafu familia kabisa.
Live mwanangu, sema janja kula alizingua mwanangu, dakika za mwisho sisi tunatoka na mapanga pale, ananielekeza kwamba mke wangu yupo sehemu nini na nini, kuna mshikaji anamshikashika kule nini, alafu dakika za mwisho tunafika pale mtoto tunakutana na ukuta tu mwanetu hapo. Sasa hata kama ungekuwa ungefanyaje?
Sema nini she, napofika swala la mke she. Sometimes wa binadamu waaminiki she, si unajua tena. Kwenda janja inaweza kawa sahihi au michoro, si unajua tena.
Sema ndo hivyo, mimi sikumwamini dogo, si unajua hasira nini na pale mimi zilinipanda hasira nini dogo, ikabidi nimkunje mwanetu. Hapo ndo maana nimeamua kwamba tuyaongee mimi na wewe hapa tuyamalize, tunamalizaje sasa hapo? Hapo ndo unatakiwa unishauri wewe sasa.
Sema nini she, yaishe tu ile familia na nini, achana nayo. Alafu maisha mengine yaendelee. Unajua sema nini? Sisi hapa yani tupo kama familia, alafu mwisho wa siku tukija kufeli na kwa uchawi.
Au
Wachawi watatuloga mwanangu, si unaelewa?
Au vipi?
Kubwa kabisa.
Sema ndo hivyo dogo, ndo hivyo kashazingua, labda siwezi jua. Pengine dogo ilikuwa kashawafuma nini? Sema kwa vile ni hasira tu she. Ah, bado poa tu dogo. Mimi mwenyewe si nilisema pale tu yamaliza na Dax kasema tuyapangilie tu tumtafute na mwanetu nini. Itakuwa yameisha.
Sema nini, mimi niliongea naye Dax kwamba watafika hapa mazingira baadaye baadaye tuje tuongee.
Ah, wao watatokea tu.
Eh, maana walikuja majanja pale wakanielekeza na nini. Nikasema sio sahihi, acha niite familia yote ili hapa itulie, si unajua?
Ndio hivyo bana, kama ni hivyo acha tu basi tuwasikilizie sasa, nao watokee sasa hapa tuyamalize tu kwa pamoja. Unasemaje?
Hapo haina noma.
Basi poa poa. Tuwa
Ni nini kikubwa kilichokutokea? Kila muda, kila masaa nakaa na kuwazia kipenzi changu, tangia siku ile nilivyokuwa na wewe nyumbani, ulikuja ukiniambia kuwa umemwaga mme wako, umemwambia unaenda kutembea kwa rafiki yako, lakini kila masaa, kila dakika nakaa nawaza Ni kipenzi changu, nilikuwa nimekuzoea sana. Au ulivyorudi nyumbani mme wako alikupiga akaamua kukutolea mabegi pengine na kurudi kwenu kabisa. Shida nini kipenzi changu? Wapi ulipo? Nalala kila nilalapo na kuwaza wewe na kuota wewe, uko wapi jamani? Au nifanye nini hapa? Ah, nilikuwa nimekuzoea sana hapa, sielewi nifanye nini ili kukupata wewe. Au yule dogo alivyokuja kuniona nikiwa na wewe, pengine alienda akamwambia na akakupiga kabisa akakufukuza, sielewi. Au nimpigie mpenzi wangu ambaye nilimpa namba yangu ya simu na hajanitafuta, pengine niwasiliane naye atanipunguzia mawazo. Nilimpa namba hajanitafuta. Penzi changu Mariamu, pengine wewe utanipunguzia mawazo, nikupigie tu. Unachukuaje namba yangu na unitafuti mama? Ase shit. Ngoja nikucheki kwa foni.
Hello baby, mambo? Unaongea na Richi hapa. Ndio, siku ile hivi nimekupa namba yangu ya simu, unitafuta hujanitafuta kabisa, lakini mbona nikutafute rafiki yangu? Vipi lakini? Ah, ukusave? Unataka uniambie kuwa namba yangu ilikuwa haina umuhimu sana? Au ilifutika kwa bahati mbaya? Oh, shida yangu mimi kama jinsi ambavyo nilikueleza siku ile, mimi nahitaji kuwa na wewe. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mbona siku ile ndugu yangu nipiga mpaka magoti japo nikatalia, lakini nimetokea mimi kukuelewa sana ndugu yangu, naomba unipe jibu zuri.
Hapana, siko tayari. Samahani.